Mashambulizi makubwa ya anga ya Israel yamepiga miji ya kusini mwa Lebanon, huku shambulio kwenye jengo la manispaa ya Nabatie likisababisha vifo vya takriban watu watano kulingana na Wizara ya Afya ya Lebanon. Timu za uokoaji zinaendelea kusaka manusura. Miongoni mwa waliouawa ni meya wa Nabatie Ahmad Kahil ambaye alikuwa ndani ya jengo hilo wakati wa shambulio. Meya wa Nabatie pamoja na wengine wameuawa. Ni mauaji ya kinyama, alisema gavana wa eneo hilo Howaida Turk. Wakati huo huo, idadi ya vifo kutokana na shambulio jingine la Israel kwenye mji wa Kana imeongezeka hadi 15, huku wengine 15 wakijeruhiwa, kwa mujibu wa shirika la ulinzi wa raia nchini Lebanon. Kana, mji ulioko kilomita 10 kusini mashariki mwa Tyre, ulikumbwa na tukio la kihistoria mnamo mwaka 1996 wakati shambulio la mizinga la Israel lilipiga kambi ya Umoja wa Mataifa na kuua raia kadhaa. Mashambulizi ya Israel yamesababisha watu takriban milioni 1.2 kuyakimbia makazi yao kusini mwa Lebanon na katika vitongoji vya kusini mwa Beirut. Umoja wa Mataifa umeomba dola milioni 426 kusaidia kushughulikia mahitaji ya dharura ya wakimbizi hao. Takriban shule 900 zimegeuzwa kuwa makazi ya muda, lakini bado hazitoshelezi. Serikali imeeleza kuwa imefikia kikomo cha uwezo wake wa kushughulikia mgogoro huo. Watu wanalala mitaani, ndani ya magari na sehemu yoyote wanaoweza kupata, taarifa za serikali zinasema. Mgogoro huu una athari kubwa kwa miundombinu dhaifu ya nchi hiyo. Serikali ya Lebanon inasisitiza kuwa sitisho la mapigano ndilo suluhisho pekee linaloweza kuruhusu juhudi za kushughulikia mgogoro huo wa kibinadamu na kudhibiti mzozo unaoendelea kati ya Hezbollah na Israel. Hakuna kauli yoyote ya mara moja kutoka kwa jeshi la Israel kuhusu mashambulizi ya Jumanne usiku. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.